John Ng'ang'a Mukunga ni mmoja wa watu wanaoibuka kama mashujaa wa kupambana na COVID-19 hapa nchini. Amekuwa akitoa hamasisho kwa umma katika mitaa tofauti kuwahimiza kujikinga na kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo unaohangaisha dunia nzima. Alizungumza na mwanahabari wetu wa NTV Sharon Baranga.
Kwa majina naitwa John Ng'ang'a Mukunga. Mimi ni mkazi wa Kajiado County, ama Corona Man, ama hash corona, ama mtu wa kupigana na janga la corona, ama sanitizer in short. Sasa mimi naamkaga asubuhi kwa barabara, naendaga nikipiga firimbi, nikiambia watu wa sanitize, wavae mask, wa keep social distance na wanawe mikono. Naenda pale bus station, nashinda hapo ama from 6:30 ama saa 1 mpaka saa 11. Alafu sasa nashinda hapo nikiambia watu wa sanitize ama waingie kwa hiyo booth ya kuosha mikono na kusanitize. Ukipita pale ile ni dawa. Ukitoka Nairobi na ukiingia lazima upitie pale, sababu ni dawa imepitishwa na ministry ama Wizara ya Afya. Na diposa sasa nikienda pale nisimame tu, kusimama peke yake hata kabla sijapiga firimbi, kila mtu anapataga nafasi ama anasemaga, "Hey, Corona man, Corona man, sanitizer amekuja."
Huyu mzee huwaga anafanyia watu favor sana watu, cause yeye ni anaambia watu wapitie hapa, na hiyo sensitization yake inafanya watu wengi kupitia kwa hii booth.
Bila yeye hata hatuwezi tukakaa vizuri, juu watu wanapita pita huku nje. Tunataka tu aendelee hivyo ndio watu wapone kabisa.
Amesaidia sana Kitengela na Mungu ambariki, juu kupata watu kama hao ni wachache sana.
Kwa nini ulichagua kufanya hii kazi?
Niambie Wakenya wenzangu, kweli hii ugonjwa ya COVID-19 iko na tuikubali venye kuko, tukae nayo. Oh, hii message yangu so far nimefika huko kwa boda, huko Namanga, Kajiado County, huko Kajiado County Namanga. Nikatoka hapo nikaenda Isinya, nikatoka hapo nikaenda Rongai, nikatoka hapo nikaenda Kiambu, nikatoka hapo nikaenda Rironi, pande za Rironi nimeenda na nikarudi. Nikatoka hapo nikaenda Kangemi, nikatoka hapo nikaenda Kiserian, nikatoka hapo nikaenda Ngong, nikaenda pande za Kayole, nikaenda pande za Pipeline, nikaenda pande za Athi River Makadara, huko KMC huko juu. Nilikuwa nafanya kazi ya mahoteli. Sasa venye mahoteli zilifungwa, mimi nikasimama. Ukiona mtu amevaa gunia, huyo mtu amejinyima kukula. Mimi hata naweza kaa hata 3 days ama 4 bila kukula, na si ati ni pesa ama nini. Kwanza ni kujinyima, kuomba Mungu atuondolee tu hii janga. Hii ni suti yangu ya pili. Ya kwanza nilienda pale kwa stage, watu wakanishika mashati na wakairarua. Walisema nimeenda kuwachekelea ati nimelipwa. Nimelipwa ni ile issue ya sijui 4 million na mandazi, ati nilikuwa mmoja wao wa kugaiwa hizo pesa. On which hiyo story ilikuwa ya uongo. Mimi hakuna pesa nilikuwa nimepewa. Mimi ni kujitolea, nilijitolea. Sasa wakaamua kunirarulia. Na after kunirarulia, mimi sikufa moyo. Ati ni mimi naita polisi wafanye operation ya kuvaa mask sababu niko na operation ya vaa mask.
Na labda watu wanapokeaje ujumbe hii?
Wengine wao wanasema labda hiyo ni dawa, huyo mtu amemaliza dawa za madhara, huyo mtu anavaa gunia. Lakini watu wamenitusi na mimi sikulegeza kaba na silegezi kaba. Mimi nitaendelea kung'ang'ana mpaka at least sasa tukue free.